Haya, kumekucha vipenzi vyangu, mje kumekucha na makucha yake. Mje kumekucha, hakuna kulala, ni eka eka kuamka asubuhi, kutoka kwenda kutafuta riziki, kutafuta hera. Ndugu zanguni, hakuna kulala, sio wa kike sio wa kiume. Maana sasa hivi kuna kuelekea hajulikani wa kike nani, hajulikani wa kiume nani. Au kaka zetu wa kiume ndio kila siku wana left mama, kazi kutoboa pua, kuvaa heleni, kufanya hivi, au wa kike nao ndo wanazidi. Jamani, mtihani. Haya, kumekucha ndugu zangu, nimemleta Harmonize na Anjella. Harmonize kaka, leo sikuchambi, sikusemi ovyo, wala sikuongelei vibaya. Najua ujumbe mnaupata. Harmonize kaka, Harmonize kaka, Kaka yangu kipenzi. Embu kaka yangu huyu Anjella, kama kuna kosa alikukoseaga kubwa, embu msamee, mrudishe kwenye lebo yako. Na kama sikumrudisha kwenye lebo yako, basi msaidie. Thamini mchango wake na utu wake ambao aliufanyaga kwako kipindi yuko na wewe kwenye lebo yako anafanya mziki wako. Thamini ile support yake tu hata kidogo, japo msaidie huyu binti. Jamani, sisi watoto wa kike tunapata tabu sana. Sisi watoto wa kike tunazalilika sana. Tunapata shida, tunapitia changamoto nyingi, hususan jamani, sio tu wasanii wa Bongo Flava, hata wasanii wa Bongo Movie. Mnajua jamani, mimi ni Bongo Movie, Nimefanya kazi nyingi, Fanya kazi nyingi kubwa na ndogo. Tamthilia zetu hizi Azam, sinema zetu kama mnaangalia, nimefanya tamthilia Kazamoni, nimefanya tamthilia Shilingi, nimefanya, yani kuna kazi nyingi nimezifanya. Ukiachana na hizo movie huko YouTube ndo ma movie kibao niliyofanya. Wote na nyingi nimefanya na master. Jamani, wanatutesa. Jamani, wasanii tunapata tabu, tena sio kidogo, ni pakubwa tu hiyo tabu tunaoipata, hasa watoto wa kike. Inapofika swala la kutaka wewe usapotiwe kivyovyote vile, basi ujue tu kabisa, yani wewe mwili wako kama una akili, ubongo wako uchaji, basi ujue tu ni wazi wewe lazima tu rushwa za kingono hautakwepana nazo, utapatana nazo na nyingi tu. Na kama hutaki kujifanya wewe mjuaji, pita kule, nenda kule. Jamani, mtoto wa kike kutoka, niwaambie kitu nisiwafiche, mtoto wa kike kwenye sanaa, ili utoke upande juu ufike juu kweli kweli, ni upambane na kichwa chako, ubongo wako huo unafanya kazi. Kama ubongo wako haukufanya kazi, ndugu yangu, mnapitia mapito magumu sana. Mapito ni magumu sana ambayo tunapitia. Sijui mnanielewa nikiongea, tunapitia mapito magumu sana, tena sana. Anyway, Harmonize Anjella anazalilika. Anjella amefikia hatua anafanya show sehemu ambazo hata underground hawezi akafanya. Hivi Anjella kufanya show kwenye sehemu kama hizo, kwenye mababa ya uswahilini ya ovyo, kwenye mabanda hadi ya video, yani ili mradi tu Anjella aende apige show apate 15,000 yake aondoke zake. Leo imeniuma. Leo imeniuma, naongea tena, leo imeniuma. Harmonize leo naongelea swala la Anjella mara ya pili kakaangu, ujumbe unaupata. Ujumbe unaupata sio kwa upati kakaangu Harmonize. Hebu msaidie huyu kiumbe. Harmonize, hebu msaidie huyu Anjella. Anazalilika sio kufanya show hapo. Thamini tu ule mchango wake, support yake. Thamini mchango wake na support yake kipindi ambacho alikuwa kwako wewe. Mimi na imani Anjella sio kwamba alivyokuwa kwako wewe alikuwa afanyi aingize chochote kwako kaka, alikuwa anakuingizia. Basi kama kuna makosa madogo madogo, mbona mambo yanatatulika, yanaongeleka, yanasameheka, afu watu mnaendelea na maisha mengine. Mambo madogo madogo ni ya mpito, yanapita, ni hivyo yani, afu mnaendelea na maisha mengine. Mbona mnakuwa hivyo? Mbona unakuwa hivyo kakaangu? Hebu mchukue huyu Anjella tena kwa mara nyingine tena, jaribu kumwaza kwa jicho la tatu, msaidie. Hata kama kwenye lebo yako hawezi kurudi, basi msaidie kwa chochote, angalau asifanye hivi, asizalilike hivi. Mdada ni anazalilika, yani sasa hivi ni anakwenda ovyo ovyo, ni anapiga. Sasa hizi ni show ambazo anazopiga ovyo ovyo ili apate hata 30,000 elfu ngapi akafanya mambo yake. Je, huko mambo mengine, na maana wanaume si ndo watakuwa tena ndo yani ndo wanamfanya kama naniliu, maana hana hela, hajiwezi hivyo, ana matatizo kama hivyo, ndo unamuona ni anaumwa. Haya, miguu ulisema utamsaidiaga, hujamsaidiaga, anyway yote tumeyaacha.
Ana familia inataka kula hivi na hivi, mama yake. Jamani, hebu ifikie hatua muone huruma huyu binti, msaidie, usifanye hivyo, thamini mchango wake na sapoti yake na uwepo ambao alikuwepo kipindi upo hapo kwako, alikuwa anakuingizia kidogo. Wewe leo unakaa unakula bata kama hivyo, na mwanamke wako mna enjoy maisha, msanii wako anadhalilika kama hakutoka kwenye lebo kubwa kaka, eh? Yaani kama hakutoka kwenye lebo kubwa, katoka kwenye lebo kubwa. Konde Gang sio lebo ndogo. Tunapozungumzia Konde Gang tunazungumzia lebo sio ndogo. Sijui hapa kibongo bongo unashika nafasi ya ngapi kwenye lebo yako, pengine ya tatu, labda tuseme Wasafi, kuna King Music, kuna yako, kuna hivyo sasa yani, lakini sio lebo ndogo. Hebu msaidie kaka, anadhalilika. Yani imefika hatua watu wanasema ni bora asingejulikana. Kipindi hiko si hatumjui Anjella, alikuwa kwa watu ambao wanamjua wachache wachache, mimi mwenyewe nilikuwa namjua. Alikuwa anaimba imba mwenyewe kwenye nani hizi, alikuwa anaendaga sehemu kipindi Zanzibar kule, anaendaga sehemu hizi kama sometime unakuta kukiwa na wageni wageni wazungu wazungu nini, mwenyewe alikuwa anaimbaga sehemu ndogo ndogo masokoni wapi hivyo, anasimama anaweka nani yake anaimba. Huko ndo ulipomtoaga bro, eh? Ukaja ukamfanya akajulikana Anjella, na anafanya mziki mzuri kaka, eh? Basi kama alikukwaza alikukosea popote, hebu msamehe huyu binti kwanza arudi kama zamani. Bro anadhalilika, mdogo wako anaimba ovyo ovyo. Alafu sasa na yeye naye alivyokuwa amejitia wazimu akaenda kuchora sura ya Harmonize, tattoo ya Harmonize. Nisingejulikana kwa ajili ya Harmonize. Sawa dadangu, sawa Anjella, umejulikana kwa ajili ya Harmonize, lakini ndo hivyo, ndo kujulikana ufyolo hivyo. Mwisho wa siku unaimba hadi kwenye mabanda ya video, unaimba hadi mitaani, hadi kwenye harusi za mitaani na kuita na 20,000 yangu, Anjella njoo niimbie, unaniimbia na wewe kujiogoe, mbu acha kuika bwana. Ah, watu tunazungumzia mambo ya nani, unaona? Kwa hiyo yani ndio hivyo, hebu msaidie kwanza, eh? Msaidie huyu mdogo wako anadhalilika, ifikie hatua jamani, wanawake tuonee huruma jamani. Yaani mtu kimpa penzi na kuona.